Harufu ya mtu kukamuliwa nyonga, anamaanisha nini yule bwana? Ha, Athumani, umekuja tena hapa kilingeni? Umesahau kwamba nilikugeuza mbuzi wewe?
Simba dume huyo, huyo simba dume, Mwajuma mtelezo, simba dume huyo, huyo simba dume, Mwajuma mtelezo, kula chuma hiyo.
Allah! Allah!
Uwi, Athumani! Manyuzi, tutapona kweli hapa? Mbona kaja na staili mpya? Si staili mpya tu, bali haya ni mashetani, na mashetani yangu yataka kulipiza kisasi, haiwezekani. Babu maandazi kiasi hiki kunigeuza mie mbuzi. Yaani leo ni hapa tu. Simba dume huyo, huyo simba dume, Mwajuma mtelezo, kula chuma hiyo. Simba dume, kama hali mbaya, kimbia babu yangu, kimbia unusuru maisha yako.
Nitakuwa maandazi gani aina ya Kijerumani kumkimbia huyu bwana mdogo? Huyu mimi simkimbii. Na hapa leo amevamia msitu wa vibwengo. Makofi yote aliyopiga ni kama alikuwa ananikuna kwenye ndevu tu, hakuna hata kofi moja liliyoingia. Sasa leo nataka nimwonyeshe kwamba mimi ni katili. Amejisahaulisha kwamba mimi nilimgeuza mbuzi na nikamuuza kwa mizimu, na sijui kwa nini amerudi tena duniani. Kula chuma hiyo. Wewe bwana mdogo, wewe kinda mkaliadole, hivi unadhani ungeweza kupambana na mimi? Huna uwezo wa kupambana na mimi hata siku moja. Wewe ni maandazi tu kama maandazi wengine. Mimi ndo Simba Dume, katili mnyang'indo, toka enzi na enzi, na leo bado nawakalisha. Nakwambiaje, leo lazima nikulambishe dole.
Nakuamini sana Simba Dume, mlambishe, mlambishe dole mjalana huyo, anatuzoea sana. Manyuzi. Halala, la nasumaka. Mbona nahisi kama mashetani yameondoka kichwani?
Mashetani yameondoka kichwani, eh? Nimekwambia leo nakulambisha dole. Hapa hutoki. Umekutana na bendera chuma, mlingoti chuma, Simba Dume, katili wa enzi na enzi. Kula chuma hiyo.
Kanga, lubeta na omali, masheta ya mchongo yale. Wacha niondoke, utantoa meno weye. Siamini kama umemuweza. Yaani kamoyo kangu hapa kalikuwa kanakwenda mbio. Nikasema leo mkuu wetu Simba Dume lazima akamuliwe nyunga. Kumbe Athumani Makofi ni maandazi kiasi hiki, mlenda laini kiasi cha kukalia dole. Simba Dume, nilikuwa naomba kama inawezekana umfuate huko huko alikoelekea ili ukammalize, kammalize kabisa, tumalize kazi. La nasumaka, huu ni mtego, na mtego huu najua tu Simba Dume lazima ajiingize. Mimi si maandazi kupigwa na Simba Dume. Simba Dume haniwezi, nimemwekea mtego na najua lazima atakuja tu huku. Sasa akija huku ndo tutajua kati ya mimi na yeye ni nani atalamba dole.
Swadakta Bikachala, ulichoongea ni sahihi kabisa. Athumani Makofi ni maandazi Fatuma tu yule kwangu, hana uwezo wowote wa kupambana na mimi. Sasa ni kipi cha kusubiri? Acha niende nikamalize mchezo, ngoja nikamalize.
Katika siku ambazo Simba Dume amenifurahisha ni leo. Natamani nimpe papa. Kwa moto ule aliompelekea Athumani Makofi, lazima aende akammalize. Lakini Athumani haeleweki. Unaweza ukawa ni mtego huu. Tusiweke 100%. Angepatikana mtu wa kwenda kumwangalia mzee wetu Simba Dume kama kweli atarudi salama hapa. Acha uchoko wewe Karaba, mimi nampa 100%. Simba Dume lazima arudi na ushindi hapa. Msitoe macho, nimeleta kafara ambayo mlikuwa mnaitaka. Kumbe mmenileta huku mnitoe kafara. Hota tena ne uwi. We binti, tuliza kiharage mdandaruko, manyuzi wewe. Unatia kelele, unajua hapa ni wapi? Au unadhani uko kwa bibi yako? Safi sana Frenki, umeleta kafara kwa wakati. Na hii kafara inatakiwa itolewe sasa hivi hapa, kwa sababu mkuu wetu Simba Dume ameenda kukabiliana na Athumani Makofi. Hivyo tukiitoa kwa haraka atapata nguvu za kutosha huko alipo.
Acha tuimbe wimbo wa kuita mizimu. Mizimu, oh mizimu,
Mizimu neitogole.
Mizimu, oh mizimu,
Mizimu neitogole.
Mizimu, oh mizimu,
Mizimu neitogole. Mmeniita, kuna shida gani hapa?
Tumekuletea kafara mzimu, ule nyama.
Sitaki, naijua hiyo. Mimi nimeambiwa na mabwanyenye kutoka kwenye hekalu la makofi nile nyanya chungu na ugali wa muogo.
Manyuzi, huyu mzimu mafuta kweli kweli. Sasa sisi hii kafara tutaenda kuitolea wapi?
Mafuta ya nyoko kaitolee kwa bibi yako mzaa baba yako.
Ha, huyu mzimu au Mwajuma Nyadundo? Mzimu gani anachamba kiasi hiki? Hana lolote, huyu ni muoga, anamuogopa Athumani Makofi. Sasa kwa taarifa yako, mtu ambaye unamuogopa ameenda kukamuliwa nyunga na simba dume.
Oho. Nimerudi. Nilikuwa mbali kidogo, lakini sauti ya Bikachala kiparangoto kiparamnato wa Kilinge nilikuwa naisikia. Nilikuwa nakusikia vizuri. Unakidanganya Kilinge eti kwamba Simba dume ameenda kumkamua nyunga Athumani Makofi. Ushawahi kuona wapi wewe? Ulishawahi kuona wapi sisimizi akamshinda tembo? Unanichekesha kweli kweli. Haiwezekani. Ni haliwezekani hilo swala. Sasa kama mnabisha, subirini muone kitakachomtokea Simba dume.
Lana sumaka kanga lubeta na umali. Nilijua tu babu kiherehele mwenye lemba kichwani kama utumbo wa jongoo, nilijua utajiingiza kwenye msitu wa vibwengo, na huu ni mtego, umejiingiza kwenye mtego. Sasa hapa ndo itajulikana mie na weye ni nani atalamba dole.
Usinitishe bwana mdogo, usinitishe Athumani Makofi. Wewe ni bwabwa tu kama mabwabwa wengine. Usinione nimekuja hapa nale nale. Mimi nimejipanga, nimekula kidaka. Na tena wewe ni mtoto mdogo tu kwangu. Fatuma, Fatuma, wewe ni Fatuma tu Athumani. Huwezi kunitisha bwana mdogo kiasi hicho. Unaliona hili jicho? Nakuuliza, unaliona hili jicho? Nimekula kidaka, kula chuma hiyo.
Kanga lubeta na umali, nina matukio mengi sana ya kinyang'indo nataka kukufanyia, lakini kabla sijakufanyia hayo matukio ya kinyang'indo, ngoja nikupige chuma moja inaitwa kibinu mnato. Kula chuma hiyo.